Jamani, ndugu zangu, msiwe na tabu kabisa. Sawa? Tatizo ni mtumishi. Mtumishi atafika hapa sasa hivi. Lazima afike.
Hawezi kufika.
Atafika kufika.
Hafiki. Au nyinyi mnaona anakuja?
Hawezi kuja kwa sababu anajua anachokifanya.
Mimi siwezi kumuita na akakataa. Lazima anafika.
Haya tutaona.
Yaani mjumbe ukizungumza kuhusu yeye ni kuhusu kwa sababu tushajaribu kukaa vikao lakini bado tumemwita hajawahi kutokea. Sasa leo tuangalie labda heshima yako wewe atakuja.
Hii ni serikali. Hii ni serikali. Yaani hapa mimi nimesimama kwa niaba ya serikali. Kwa hiyo yeye lazima atafika leo hapa. Msijali kuhusu.
Yaani Mungu hamuogopi, anatumia hayo mambo yake ya Mungu lakini anafanya mambo ya kijinga. Wewe unasema serikali.
Kumekucha, kumekucha.
Jamani habari.
Ah, huyu hapa.
Hey!
Salama.
Jamani maendeleo oye.
Maendeleo ya nini?
Kwa hiyo sisi unaona kama unavyo tumaini letu ni wewe na ndio maana nikawahi hichi kikao.
Mtumishi.
Sawa.
Mtumishi, karibu sana kwenye hiki kikao.
Ndio.
Kama unavyoona hapa, hawa ni watu ambao na hakika unawajua.
Nashukuru. Ndio. Tunaishi nao kwenye huu mtaa lazima tuwajue.
Hebu muangalie huyo. Huyo unamjua?
Huyu. Simjui.
Haiwezi kunijua.
Muangalie huyu mtoto.
Habari.
Unamjua?
Jamani utajua daa nzima ndugu yangu. Nani mwenyekiti?
Mtumishi, huyu mwenye manywele huyu unamjua?
Naam. Yuko kama Yuda tu. Saliti msaliti.
Unamjua humjui?
Simjui ndugu mwenyekiti, nitakudanganya baba.
Unamjua yule kijana huyu hapa.
Huyo nani hapa mtaani?
Huyu. Huyu anaitwa Hanga, ni bodaboda.
Yaani mtumishi unataka kusema mimi unijui?
Huko kama mchimba mtaro. Sasa nitakuwa na kariri kila mtu ndugu yangu.
Humjui?
Simjui.
Huyu dada huyu hapa unamjua?
Ndo kwanza nimemwona leo.
Mimi hunijui.
Ndo kwanza nimemwona leo ndugu yangu.
Humjui.
Simjui naye.
Sawa. Sasa mimi nikwambia kitu mtumishi.
Naye mjua ni huyu.
Huyu unamjua?
Huyu.
Huwa ni nani?
Si ndo ana nani ulinzi shirikishi usiku nishakutana naye sana.
Anakamata watu.
Huyu ndo namjua huyu.
Sasa ukileta maneno mengi anakukamata.
Habari.
God have mercy upon us.
Oh, sawa.
Sawa?
Ndio baba.
Sasa mtumishi, tunaanza hiki kikao.
Ndio.
Mimi nimepokea malalamiko mengi kutoka kwa hawa watu.
Kwa ajili ya huu mtaa.
Tena naomba tu ungeenda kwa babako.
Sio kwa ajili ya huu mtaa, ni kwa ajili ya wewe.
Ungeenda kwa babako.
Hebu kaa huko.
Wewe hapo.
Wewe.
Kwa ajili yako wewe, huyu ni binti yako.
Huyu nani?
Mimi sinichanganye kabisa, nishachoka. Nimezula naye huyu. Tena mwenyekiti, naona wewe unachelewesha hichi kikao.
Hebu tuanze kumsikiliza.
He.
Mama, hebu ongea. Huyu ni nini kinaendelea?
Mimi tena naomba niongee na yaani kwanza nasikia hasira. Wewe nenda kwa babako. Si nikwambia wewe unaenda kwa babako huyu hapa.
Mbona mimi nabambikizwa vitu ambavyo sivielewi?
Obama, Obama, nakuomba unisikize kwa makini. Umenitelekeza kule Moshi nimekaa, wazazi wangu wanajua wewe unanitumia mimi pesa. Nimefukuzwa nyumbani, sijaendelea na masomo. Wewe si uliniambia ukija da unafungua kanisa utanichukua mimi. Imekuwaje?
Huyu nani?
Kwa hiyo ile mimba ulitegemea mimi nazaa nini? Mwanao huyu. Mwanao huyu. Mtoto wako huyu hapa. Kwa miaka yote ambayo nimekulelea huyu mtoto inatosha.
Hebu rudi kwa mamako wewe.
Wewe, huyu ni babako nishakwambia.
Huyu mtoto jamani.
Mwenyekiti, mimi ungeni
Msaidieni mama mjamzito. Pole mama.
Pole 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 pole.
Msaidieni. Nani tena huyu?
Mama.
Dakika za mwisho mwisho. Pole mama, tutakuombea. Naona kwenye dakika za mwisho mwisho.
Sasa jamani.
Jambo la faraja hilo.
Mimi nafikiri tumsaidie huyu mama, ni mjamzito. Mama mjamzito.
Msikilizeni huyu mwenye mimba.
Nafikiri atakuwa ana shida tofauti na hii. Karibu sana mama.
Wana shida huyu.
Asante.
Ndio.
Mwenyekiti, habari.
Salama kabisa.
Mimi nina changamoto. Mwenyekiti, hii mimba ni ya mtumishi Obama. Aliniita akaniambia kuna maombezi ya kuombea watesi tuende. Akaniingilia na hataki hata kujua nilichomwambia mimi na mtumishi wake.
Ngoja, hii mimba ni ya mtumishi Obama.
Ndiyo mtumishi mwenyewe na anajua.
Tulikuwa tuna maombi ya jioni ya watesi.
Sawa, ngoja ngoja usiongee mtumishi.
Sasa maombi ya jioni.
Nakuuliza swali. Unamjua huyu?
Anavuta bangi huyu.
Huyu mimi ni mama mwenye shida, ndio tukamalizana naye.
Mbona umesema mlikuwa mna maombi?
Sio mama, anijui, unijui mtumishi.
Ndio nimekuona leo na mzura tu, sikujui.
Haya, kesi ziko moja, mbili, nimeshazipata juu yako. Baba tuambie.
Mimi naona kama mtawa nipendi.
Bwana mwenyekiti, naomba nisikilize.
Unamjua yule pale Manywele?
Bwana mwenyekiti, mimi ishu yangu lile kanisa unavyoliona lile, ile ni nguvu yangu mimi.
Ndio. Sawa baba.
Zege nimesimamisha mimi pale.
Ile nguvu ni ya watu wanani wa kanisani bana, nguvu yake kivipi huyu?
Tulia, tulia. Mtumishi tulia.
Hapa anaongea huyu, tukimaliza tutakusikiliza na wewe.
Kanichimbisha choo.
Ananisingizia sasa.
Nitamruhusu afanye kazi yake.
Basi.
Nimechimba choo kile cha kanisa, hajanilipa pesa yangu mpaka leo hii.
Ndio.
Yaani hapa ndo namuona kwako. Nikipiga simu hapokei.
Kwa hiyo unamdai hela.
Sio hela, hela nyingi.
Baba, unadaiwa na huyu hapa, ni kweli au sio kweli?
Huyu shutuma zake tu tulishamalizana siku nyingine. Nimwambie chimba nikuombee.
Huyu sio mjinga.
Yaani
Kuja hapa.
Mwenyekiti, kama mamlaka itashindwa hili, mimi naomba mniruhusu niondoke naye.
wewe
We.
Watishie hao hao, mimi mafia wewe.
Ah, sasa sheria
Unavuta bangi wewe.
Mimi mafia.
Sasa unamtishia nani?
Anaona macho yake huyu.
kuanzia sasa
Unamtishia nani?
Anavuta bangi huyu.
namruhusu huyu afanye kazi.
Ah, nani wewe
Atafanya kazi yake.
Na unavuta bangi wewe. Unaona macho yake?
sibuti wewe hapo. Nilikuwa kwenye maombi ya kulia leo.
Haya, basi mgambo muache. Sasa kijana, jambo lako tutarudi sawa? Kijana tuambie, wewe una tatizo gani na huyu?
Yaani mjumbe, mwenyekiti, unaona kabisa mtu anafanya fujo hapa hapa kabisa serikali hapo hapo mnanyamaza.
Ah, hapa ndio maana ni kwa mwenyekiti, hakuna fujo inafanyika.
Huyu mchonganishi naye.
Unamuona huyu?
Mtumishi.
Huyu anafanya hiyo kazi kuwakamata watu wakorofi wote na kuwatumkiza ndani.
Kama nyie mnaota kelele hapa.
Kama huyu imedhihirika kwamba haya mashtaka yote yanamhusu, anakamatwa anawekwa ndani. Mimi
Sawa.
Au kama
siwezi kucheka naye.
Sawa.
wananisingizia ni nyie mnakamatwa mnawekwa ndani.
Sio sisi tunawekwa ndani, wewe ndio unakuwekwa ndani kwa tabia zako za
Na mtoto wako ubaki naye.
Tumsikilize huyo.
ovyo.
Wewe una shida gani na huyu mtumishi?
Bwana mwenyekiti, na nilichokifanya mimi kwanza ni busara.
Ndio.
Kwa sababu kama ningeamua kutumia silaha ninazozijua mimi.
Baba ana uchungu huyu, baba ana uchungu.
Jamani, kwa sababu
Mwacha ajidanganye tu.
nikwambie kitu mwenyekiti.
Ndio.
Mimi hapa pikipiki yangu unajua kabisa nimemaliza mkataba juzi. Oh, no. Nikasema basi niuze. Nikamwambia bwana mtumishi, kwa sababu yeye anahusika pia na mambo ya udalali.
Ukauza. Ehe.
Akaniambia basi, nikamwambia basi chukua uza. Kwa sababu namwamini bwana huyu hawezi kudhulumu.
Mtumishi wa Bwana.
Na sijamdhulumu.
Sasa kaondoka na pikipiki, pesa hajaleta, pikipiki haijarudi.
Kwa hiyo ni mtumishi wa Mungu lakini pia ni dalali.
Natafuta riziki siku moja moja.
Huyu hapo ni dalali na pesa yangu kabisa, afu mimi nimpe kichwa.
Mimi naomba niondoke.
Wewe.
Mimi naomba niondoke mwenyekiti. Sababu mnamwachia mimi nitaua huyu mnajua.
Aya, shuka chini.
Basi mimi kwa heshima yako wewe mwenyekiti.
Au nimruhusu afanye kazi yake.
Naomba hichi tufanye kesho. Mimi naomba niondoke.
Fanya kazi yako.
Takuweka ndani.
Fanya kazi yako.
Shuka hapo. Takuweka ndani.
Naheshimu tu mamlaka.
Shuka ndani.
Lakini ningemburuga.
Takuweka ndani wewe.
Ndani wapi bwana? Paulo na Sila mwenyewe alikaaga ndani na wakaomba milango ikafunguka. Kitakuwa hichi kichumba kibovu hapa.
Wewe mtumishi.
Bangi hizo.
Mtumishi, naomba
Mimi
Bangi hizo.
unisikilize.
nakuheshimu wewe unajua.
Naomba
Mimi
Bangi hizo.
unisikilize.
naomba niondoke basi kama hatusikilizani. Naomba niondoke.
Kaa chini.
I want problems always.
Unakimbia kuiba haki za wananchi.
Nakusikiliza, endeleeni.
Mtumishi.
Kwa heshima yako lakini ningemvuruga huyu.
Mtumishi.
Hebu fanya kazi yako.
Mtumishi bwana.
Wewe.
Hebu fanya kazi yako.
Tulia. Sasa hivi utakula kichapo.
Tena wewe bouncer mwenye miwani wewe ndio usiongee, nitakuvuruga wewe. Ngoja subiri ndugu yangu. Na nani wewe? Kuvuruga.
Hanga baba, tumekusikiliza. Swala lako limefika. Sawa baba? Punguza hasira, punguza jaziba baba. Sawa? Kila kitu kitakwenda sawa na pesa utapata. Sasa wewe jamani, watu ni wengi hapa.
Hamna shida, sawa.
Dada una tatizo gani na mtumishi?
Mwenyekiti, mimi mtumishi nilimpa hela mingi mno anisaidie kutafuta apartment, lakini huyu mtumishi huyu unavyomuona huyu kakula hela zangu.
Ndio. Ndio.
Nimemuona leo hii jamani.
Hivi nani kwenye hebu kwa akili tu za kawaida. Huyu unaona ni Mtanzania. Naomba hapo uhamiaji uje.
Nini?
Naomba uhamiaji uje.
Kama mimi ni Mtanzania nikikupa hela zangu kunajua, nilimpa hela nyingi huyu, kanisikiza vizuri, kaniambia usijali, mimi nawatafutia foreigners apartment.
Mtu acho hata passport uje. Anaishi kiujanja ujanja tu hapa. Umeona?
Mimi kampatia hela nyingi sana. Aha, na kuona leo ziko wapi hela zangu wewe?
Umeona? Umeona? Umeona?
Ziko wapi hela zangu?
Mtumishi basi kisori chake tu mwenyekiti. Naomba huyu achunguzwe huyu.
Hapana, nachukua nini? Nikichukua ukichukua hela zangu kuletea mimi nini?
Huyu tunakaa na maramia hapa hapa mtaani na wewe unaangalia.
Wewe mtumishi wewe. Mwenyekiti, naomba nimshughulikie huyu. Wewe unanijua wewe.
Mimi naomba uhamiaji.
Bas, bas. Hapa
Unanijua.
Mimi naomba uhamiaji.
amefika. Hapa amefika.
Unanijua.
Hapa amefika.
Ah.
Mimi naomba uhamiaji. Mimi mwenyekiti naomba uhamiaji waje hapa. Naomba uhamiaji.
Uhamiaji kitu gani?
Umeona?
Uhamiaji kitu gani?
Umemsikia Kiswahili sio
Uhamiaji kitu gani?
Haya, kaa chini.
Kaa.
Kaa chini.
Kaa hapa.
Na mwenyekiti wewe ili swala unalipata unalinanili unalichekea huu mtaa huu unakuwa una maramia.
Nimesema kaa hapa.
Na unaupo hapa hapa unaangalia.
Sasa jamani, mimi nimewasikiliza. Nimesikiliza malalamiko yenu. Jamani, kuna mtu yeyote tena malalamiko juu ya mtumishi?
Mimi naomba tu labda ili kikao kwangu kiwe kifupi. Karo, babako ndio huyu hapa.
Huyu mpeleke kwa babake.
Wewe huyu ni mwanao.
Mpeleke kwa babake nitamvuruga huyu.
Wewe mvuruge mtumishi, mimi nadhani tu nakwambia hivi, huyu ni mwanao.
Wewe nenda kwa babako kwa nani?
Mtoto kwanza kwetu hafanani kwako, kichwa chako hichi.
Sawa.
Jamani wote tunaona hafanani.
Sina kichwa cha namna hii mimi.
Wewe hata uone.
Wewe huyu ni mtoto mimi.
Mbona kama huyu mtoto kweli mnafanana mpaka macho?
Angalia macho hayo. Angalia macho hayo.
Sina kichwa hichi kichwa cha namna hii mimi.
Huyu mtoto ni wa kwako. Kaa hapa mtoto.
Umesijui umezana na mtu wa nani huko wewe atabaki wewe.
Haki itapatikana. Sasa mtumishi, nisikilize, naongea sasa, natoa maamuzi. Huyu kijana anadai pesa, yule anadai pesa, huyu anadai pesa.
Nadai pesa nyingi zangu.
Hapa umeweka ujauzito.
Dada wako maskini.
Sawa?
Pole sana dada.
Wewe umekosea mno.
Au kama vipi
Mwenyekiti.
Kwa hivyo,
tukataifishe kanisa lile?
Wewe usicheze na ofisi ile mjinga mjinga wewe.
mimi nitatoa maamuzi. Mimi natoa maamuzi, sawa?
Mwenyekiti, naomba nisikilize, naomba nisikilize mwenyekiti.
Mimi twende ustawi wa jamii.
Sijui umenielewa. Kwa nini?
Twende ustawi wa jamii.
Tukafanya nini? Kuna shughuli gani?
Wewe ndio umesababisha hii mimba si ya kwako.
Sasa
Wewe si usema
Eh?
sikia.
umeenda kwenye maombi ya watesi. Kawaulize watesi.
Wewe ndio uliniambia tukaombea watesi.
Nisikilize mimi sasa. Haya,
Ungewauliza watesi jamani. Mimi na nani?
mama, mimi nimeshawasikiliza, sawa?
Angalia usimuulize mwanao wewe.
Mimi nimeshawasikiliza.
Huyu wewe huyu utabaki hapa hapa kwa mwenyekiti.
Huyu naye anaonekana kabisa wafanane naye.
Mdogo wake huyu hapa.
Fanya mwanao.
Anaonekana kabisa wafanane. Sasa sikilizeni niwaambie kitu jamani. Unajua huyu ni mtumishi wa Mungu. Sawa. Huyu ni mtumishi wa Bwana.
Waambie, waeleze.
Sasa mtumishi wa Bwana tukija hapa tukaanza kumdhalilisha kidogo inakuwa sio nzuri.
Mfuu sio nzuri, kusingiziwa singiziwa hawa watoto sio nzuri.
Tunakuwa kama tumemdhalilisha Mungu, tumemdhalilisha Bwana.
Lakini ni pesa ujue,
Sio nzuri.
Najua.
pesa.
Ndio maana nataka tutumie utaratibu mzuri.
Subirini, haki zenu mtapata.
Nataka tutumie utaratibu mzuri, sawa? Utaratibu wa kwamba mtumishi hapa na wewe na wewe na nani, tuanze na mmoja mmoja, sawa? Tukishaanza na mmoja mmoja tukamaliza,
Utakula kwa mwenyekiti.
Lakini tukiangalia
Atakulaje kwa mwenyekiti wakati wa babake yupo?
Ni babako. Mbebe wewe, huyu sio
anga,
Mtoto mwenyewe kafanana na
babangu.
wewe huna uhakika kama huyu mtoto ni wa mtumishi kwa sababu wewe sio mama yake huyu.
wewe. Wala lakini
Sawa.
Mwenyekiti.
Lakini pia huyu
wanafanana.
Mbona kama mwenyekiti anaanza kukukataa?
hajapima DNA.
Mwenyekiti ulikubali vizuri kabisa ukasema yeye anafanana na huyu
Ukiwa mzazi ndo unaelewa huyu ni mtoto wake.
Ndio.
mtumishi.
Mimi nilisema hivyo.
Jamani,
Mwenyekiti na wasiwasi na wewe sasa.
Sikilizeni kwanza.
wanakugeuka. Umeona ndugu yangu?
Hatumwamini.
Hawakuamini hata wewe, hawakuamini.
Kwanza kitambaa changu kiko wapi?
Hicho hapo baba, chukua kitambaa. Hawakuamini eti hata wewe.
Mtumishi. Mwenyekiti unakula rushwa.
Rushwa mwenyekiti.
Will you keep quiet?
Mwenyekiti.
Unakula rushwa.
Chai.
Na angalia tu. Wewe unakulaje rushwa mwenyekiti?
Chai. Mwenyekiti unakula rushwa.
Watu wanakuja.
Ngoja nipige simu TAKUKURU hapa.
Mimi
Wapigeni simu TAKUKURU.
Wewe,
Mwenyekiti anakula rushwa.
Mwenyekiti unakula rushwa.
Mwenyekiti anakula rushwa na nyinyi mnamwangalia tu. Wajinga nyinyi, msharamba kwenu.